Mbele yenu ni meneja wa ofisi ya seneta wa Bungoma. Tumeleta hii petition, tunapeleka maombi kwa ofisi ya seneta na mfikishie seneta leo hii. Kwa siku 14 tunataka tuone matokeo, sababu hii kaunti ya Bungoma hatuwezi nyanyasa contractors kupita hiyo kiwango. Utachukuaje 2% withholding tax upeleke KRA na hujalipa huyo contractor, alafu hauna aibu, uko tu na kiburi, oh, hawa ni wakora, oh, sijui nini. Seneta wa Bungoma, gavana alisema, "Whenever you see a tortoise on the table, there is an owner, the owner is there, isn't it?" Sasa sisi ndio owner wa huyu senator, na kama wewe ni wetu, fanya kazi vile tulikutuma, ukawekwa kwa hiyo meza, kuwa Likhutu inafanya oversight sasa. Afanye asifanye? Sasa nataka kupeana petition officially, ndio viongozi wenzetu watoe hotuba zao, na hii petition vile tunakupea, hatuwapei maua, tunawapatia, tunataka matokeo. Lazima gavana ajue ya kwamba madharau must come to an end. Aende asiende? Robert Chief Finance aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Tumechoka, hatujachoka? Tunapatia seneta wa Bungoma na hatumpatii iwe ni maua kwa ofisi yake. Tunataka hii petition ifike katika viwango vinavyofaa na tuhakikishe ya kwamba contractors wa Bungoma wasipitie haya yenye tunaona. Tunaambia control of budget kupitia kwa hii petition, senator, fikia control of budget, kwa sababu mambo haya ambayo yanafanyika hapa, huko juu wanapeana pesa ilipe contractor huyu, ikifika Kabrengu inabadilika inalipa mwingine. Tafadhali seneta, tunakuomba usaidizi wako kuhusu hii petition. Asante sana.
Samahani, mwenyekiti wa Bungoma Contractors and Suppliers CBO. Tuko na petition mbele yako. Tumefanya kazi na county government, na county government kuna mahali imetukosea. Kuna wenzetu walifika kitengo cha kulipa, kile kinaitwa IB, na hawakulipa hizo pesa, ili hali county ilipokea pesa zao, na wakasahau kwamba hizo pesa hawajapewa wanakandarasi, wakapeleka 2% withholding tax KRA. So KRA ika notify contractors wanafaa kumalizia the 14%.
Is that information in the petition?
Yes.
Okay.
So the moment tunaenda hapo kuwauliza, at least tuelewane, si kila kitu tugombane. Wanatuambia siku hizi KRA na Central Bank wako in link. Vitu ikifika kwa IB, they will just take the 2% withholding tax.
Okay.
Something that
Some of the issues you are saying may constitute evidence. So put all your issues in a document. Let that document be submitted to the EACC.
I'm not saying, ungeniruhusu niseme.
Thank you so much. And then we'll investigate, and then you'll get the results of that investigation.
Unajua manager, tuko na kesi.
How are you going to handle our issue now that you are doing this even for us?
No.
We have walked all the way to the petition.
Because Tumekaa huko chini,
You have not initiated this thing on your own.
Wasimame huko sababu ya heshima ya ofisi yako. Tumeleta hii
Now you are handling us like there is nothing. Let us walk and go.
Okay, sawa.
My brother, you Let us just put in nutshell.
So what the commission is going to do, eh? What EACC will do, we will receive your petition, we study the petition, and we find that there are matters that are within the mandate of the commission. We will certainly invoke the powers of the commission and investigate. So your petition will be received, and if it discloses actionable matters, EACC will investigate, just the way it is investigating several other matters. So thank you very much.
Members of the media.
We will receive the petition formally, and then we'll study what you have indicated, and then act in accordance with the law. So, instruct the office that you receive documents to receive the petition. Do you need a copy?
Yes, we need a copy.
Have a copy of receipt.
So,
Manager, what I'm saying is not on that one.
Send our petition to EACC, led by the former spokesman of EACC, one Ngumbi. No sooner we arrived in that office, he sat in the office like he did not want to see us. The arrogance that he has exhibited in his office, taking us for right, it is a loud statement that EACC Bungoma, like it has perpetuated the art of sleeping in bed with the executive. Today, we are giving them a warning that where you came from, EACC, that we, after 14 days, if this matter you not have investigated and given us result, we shall come to close this office and take you back where you came from. Every time we bring your case, there is always like the snail kind of an activity. Even the snail does not lose its footstool. Even the snail does not lose its evidence, because the evidence of a snail, it is its slippery kind of mucus on the road. We know and we are aware that you are going to take this one on granted. On Wednesday, 14th day from today, once this matter is going to be taken lightly, Mr. Ngumbi, regional manager, the way you have exhibited your arrogance, handling public, we are the one who pay your salary. You don't pay your own salary. You came here to serve the people, not to serve a regime that is oppressing us. Yes. We want to warn you, Mr. Ngumbi, that your behavior today has demonstrated that you are not going to be fair.
Mimi nawakilisha vijana wanakandarasi wa hapa Bungoma. Leo hii tumekuja kwa hii ofisi ya seneta wetu wa Bungoma. Senator, wewe, you know your role, the oversight role. Kindly, we are giving you a notice. Wake up. Wake up. Wewe mwenyewe unajiita wewe ni blue economy, unaita blue economy. Wewe mwenyewe unasema uchumi samawati. Kindly, Senator, wewe fanya kazi kama wewe ni kijana. Wacha kulala huku mambo yakiendelea hapa county, wewe umenyamaza. Hii county imefomiwa na serikali yako. Tafadhali wewe chukua jukumu la kusimama imara, vile wewe unasema utasimama imara. Simama imara, utetee wanakandarasi wa Bungoma.
Wanakandarasi oye! Wanakandarasi oye! Mafundi oye! Siku ya leo hapa ambapo tumesimama, tuko katika ofisi ya EACC Bungoma office, lakini yale maajabu tumejionea mule ndani. Huyu manager ambaye anasimamia hii ofisi ya EACC, Kenneth Makelo Lusaka. Na sisi tunataka kuambia huyu manager, tumeleta hapo kesi si moja. Tuko hapa na kesi ya ma MCA umelalia. Tuko hapa na kesi ya leo iko na evidence. Uko unaanza kulecture leaders of contractors kwamba hawawezi kukuuliza kitu, hawawezi wakakuuliza chochote. Hiyo ofisi inalipwa na pesa zile mnatuibia. Kama mtu amechukua 2%, amesurrender kwa KRA, hiyo inamaanisha mimi kama contractor I have to pay 14% sababu nimelipwa pesa ambazo hatujaona. Mr. Ngumbi, hiyo evidence tumekuwekea hapo. Usiulize. Kuna kampuni moja hapo ililipa hiyo, walilipia hiyo pesa tarehe 15 mwezi wa 7 saa 8 na 31 minutes. Ukianza investigation yako, tumekufungua macho. There is nothing you are going to investigate. Hawa watu ni kuwekwa ndani. Jambo la mwisho, huyu mtu anaitwa Robert, Chief Officer of Finance. Ikifika siku masaa 48, kama bado anaingia kwa hiyo ofisi ya finance, sababu hatuamini akiwa kwa hiyo ofisi, hii uchunguzi haitakuwa wa huru na tuna doubt credibility yake akiwa kwa hiyo ofisi, sababu kulingana na vile huyu manager wa EACC amebehave, definitely tunajua ako na maneno ako anatuficha. Na kama amekuja Bungoma kukula, nataka kuambia manager ama chairman wa EACC Bishop Okinde, tafadhali kuja Bungoma, mtu mwenye umetuletea anataka tuumie zaidi. Hii ofisi ameifanya si ya kupigania ufisadi, bali ni ya kupiga ufisadi na yeye akule. Kitu ya kwanza si hata kuchelewesha malipo peke yake. Hii financial year ambayo imefungwa, wenzetu waliofanya kazi municipality walitolewa tu kwa mtandao watu zaidi ya 10 bila sababu.
Na wanasema ati pesa haikuwa municipality. Step 1 ya kuprocess pesa yote iende kwa finance inaanza na procurement. Procurement, that is finance. Mtu ana approve kitu inaitwa PO, purchase order, ni huyo Chief Robert. Ali approve nini ikaenda kwa system, ndio tena arudi kutuambia ati pesa haikuwa. Shame on you, Mr. Robert. Get out of that office.